TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini.
Alikuwa na nani Iache. Iache. Mbona makamera shaka nikamata. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmi din, amma ba'd. Shukrani zote kamilifu za mstahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salam zimwendee mbora wa viumbe mtume wetu Muhammad, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahabaze na waumini wote watakaofuata mwenendo wao kwa wema hadi siku ya Kiyama. Ama baada ya hayo, tunamwomba Allah atujalie nasi tuwe miongoni mwa watakaowafuata kwa wema, Allahumma amin. Ndugu zangu wa Kiislamu, kwa kweli ni mengi mazuri yaliyozungumzwa kuanzia kwa shekhe wa kwanza hadi kufika kwa Shekhe Juma. Ni mengi mazuri yaliyozungumzwa, kana kwamba wamemaliza yote hadi nakosa nizungumze la wapi. Lakini acha nifanye ile wanasemaga utoto wa mjini, unajifanya fanya wa mwisho kuongea hauna mada ili udokodokoe kwa kila mwenye alipitia iko. Acha twende hivyo. Kwa kweli ndugu zangu ni wa Kiislamu, katika mada ziliongelewa hapa paliongelewa maana ya neno salafia, paliongelewa maana ya neno wasatia, na hili neno huwa napenda kukumbusha watu daiman. Manhaji ya ahli sunna wal jamaa inatufundisha tuwe kati kwa kati, tusivuki mipaka wala tusiendi chini kabisa. Sasa leo kuna baadhi ya maduati utasikia wanakwambia Uislamu unataka kati kwa kati, hautaki kukazia sana kwenye dini. Tabaan, Uislamu hauhitaji kukazia. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, lan yushada ahadukum dina illa ghalaba, hakuna yeyote miongoni mwenu ambaye atakayekazia dini isipokuwa itamshinda tu. Dini yetu ya Uislamu ni dini haihitaji kukaza, ni dini inahitaji ukati kwa kati. Ila tunasahau jambo lingine tunaposema kwamba wale wakaziaje hatuwahitaji kwenye dini, kuna kitu tunasahau. Tunahitaji watu gani kwenye dini? Wakati kwa kati. Ila tumezungumza vitu viwili, wakaziaji na wakati kwa kati. Kinyume cha wakaziaji ni nini? Naam, mbona watu hawapiga vita na dini haiwataki? Mwenye kuwa najibu anipe. Mbona hatujawapiga vita wale warahisishaji wale, kila kitu inajuzu, kila kitu inajuzu, inajuzu. Hizo ni ikhtilafu, ikhtilafu tuachana nayo, ni Muislamu mwenzako, twende tu. Dini haiwataki na hawa. Dini haitaki wenye kukaza pasina ushahidi, kadhalika dini haitaki kurahisisha tu. Sawa Waislamu, dini yetu ya Uislamu ni kati kwa kati. Panapohitajika kukazwa panakazwa, panapohitajika kurahisisha panarahisishwa. Huu ndio kati kwa kati. Mtume alayhi salatu wasalam kuna wakati alikuwa anatoa khutba, anakunja uso, uso unakuwa mwekundu kwa hasira. Kisha leo mtu atakuja na kwambia eti Mtume alayhi salatu wasalam amekuwa mpole mbele za watu, alikuwa mkarimu katika kulingania watu, amekuja Arabia akafanya haja ndogo msikitini, Mtume akafanya utaratibu. Hii ndio manhaji Mtume anataka. Mbona sehemu ambapo Mtume alikuwa mkali hatuzisemi? Waislamu, mbona hatuzisemi? Hivi Mtume akuwa anapanda mimbara anakunja uso mpaka unakuwa mwekundu? Hakuna mwanamke wa kabila tukufu ameiba, wakamchukua Usama, Usama nenda ukaombe msamaha kwa Mtume. Mtume amechukia mpaka akamwambia lau kanat Fatimatu binti rasuli sarakat laqata'tu yadaha, lau ingilikuwa ni Fatima mtoto wa Mtume kaiba ningilikata mkono wake, kwa hasira alizokuwa nazo. Bi Aisha anakuambia Mtume alikuwa hakasiriki isipokuwa ikiguswa sheria ya Allah.
Waislamu, mtu akifanya bid'a amegusa sheria, hajagusa sheria? Kwa nini tukiwakasirikia watu wanatukuia wakali? Kwa hiyo tuwachekee watu wa bid'a. Ukisema ule ni mtu wa bid'a hafai, inakuwa tatizo. Wanakwambia wako na maneno yanayotumia mashehe wa hizi siku, utoto umewajaa. Kheri, utoto umetujaa, lakini huyo utoto tukumbuke na waliotutangulia na wenyewe tuwape hiyo sifa ya utoto. Niko na kitabu changu hapa. Hiki kitabu kinaitwa Matla'ul Fajri fi fiqhi zajri wal fi fiqhi zajri bil hajri, machomozo ya alfajiri katika ufahamu wa kumkemea mtu na kumtenga. Sawa. Kwenye kadhalika kuna kitabu kingine humu ndani kinaitwa Bayanu Manhaji Salafi Salih fi Muamalati Ahli al-Bid'i wal Ahwa, kubainisha mwenendo wa wema waliotangulia namna ya kuamiliana na wana wa bid'a. Kwenye ukurasa wa 62 wanazungumza hivi, unwani ya kitabu, unwani ya kisomo, wanazungumza hivi: Ijma'u ahli ilmi ala tahdhiri min almubtadi'a, makubaliano ya wana wa elimu kunako kumtahadharisha mtu wa bid'a. Na hii ni neno ijma au neno makubaliano ni dalili katika dalili za sheria. Mwenye anapinga ijma anapata dhambi. Wanafahamu hilo kwamba ijma katika adilla sharia, dalili au sehemu ambazo tunachukua iko dalili, pako alqur'ani, pako sunna, pako ijma, pako qiyas, pako istihsan, pako almaslahatu almursala, pako alurfu, pako amalu ahli almadina na zinginezo. Sasa hapa anatuambia makubaliano ya wana wa elimu kumtahadharisha mtu wa bid'a, kisha unakuja kutuambia eti unaposema ule fulani ni mtu wa bid'a mnakuja kugawa umma. Si ndio kauli wanasemaga hiyo? Mtume alayhi salatu wasalamu anasema hivi: wasataftariqu ummati ala 73 firqa kulluha fi nnar illa firqatun wahida. Umma wangu huu, bimaana Waislamu, watagawanyika makundi 73, yote ni motoni isipokuwa kundi limoja. Akaulizwa ni kundi gani? Akasema ma ana alaihi wa ashabi, ni lile kundi ambalo linafuata yenye mimi nimo ndanimo na masahaba. Mtume kasema umma utagawanyika makundi 73. Wewe unatuambia sisi ndio tumekuja kugawa umma. Hii ikawa ni akili kweli? Waislamu, ikawa ni akili? Sitaki kunukuu majina ya wanazuoni wametajwa, nimeenda naweka alama kila fasi, kila kauli. Kauli ya mwisho nichukue tu shekhe ambaye hakuna anayempinga katika wasomi wote waliosoma Saudia na wenye hawakusoma Saudia. Mwenye akimpinga atakuwa ni mtu wa bid'a, sina shaka na hilo. Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen, hakuna asiyemjua katika wasomi wote. Anasema hivi kwenye kitabu chake Sharh Lum'ati al-I'tiqadi ukurasa wa 110, wal muradu bihijrani ahli al-bid'i, makusudio ya kuwahama watu wa bid'a, alibtiadu anhum, ni kukaa nao mbali, wa tarku mahabbatihim, na kuto kuwapenda, wa muwalatihim, na kuwafanya watu wako wa karibu, wassalamu alaihim, na kuto kuwasalimia, wa ziyaratuhum, na kuto kuwatembelea, wa iyadatuhum, na kuto kuwazuru watakapoumwa, wa nahwi dhalik, na mengineyo. Kisha akasema wa hijranu ahlil bid'i wajibun, kukaa mbali na watu wa bid'a ni wajibu. Wajibu maana yake nini? Ni kitu ambacho ukikifanya unapata dhambi, ukikifanya unapata thawabu. Mwe mnasemaje? Kama sisi ni utoto, basi Uthaymeen ndio wa kwanza mtoto. Sijui kama mnaelewa Waislamu. Kama sisi ni utoto tunafanya, basi Uthaymeen ndio wa kwanza alifanya utoto. Wakubali hilo neno tuone. Wallahi hawezi wakatamka hilo neno. Na yapo mengi. Kwa hiyo masala kumhama mtu ambaye aliyokosea ni katika sheria. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kuna hadithi zake nyingi. Utasikia mtu anakuambia Mtume anasema la yahilu limu'minin an yahjura akhahu fawqa thalathi layali, haijuzu kwa Muislamu kukaa siku tatu bila kuongea na ndugu yake Muislamu. Anakuambia hii ni dalili inatuonyesha kwamba haifai kuwatenga ndugu zetu Waislamu. Sio hivyo Sheikh. Hapa ni katika mambo ya kwenu binafsi, ama ikiwa ni katika sheria ya Allah, Inajuzu kumuhama mtu hata milele na milele. Na haya yamethibiti katika hadithi za Mtume. Katika vita ya Tabuk kuna masahaba ambayo hawakwenda kupigana vita ya Tabuk. Mtume alayhi salatu wasalam aliwaamrisha masahaba zake wote, ikaeni mbali na hawa watu. Wamewatenga muda wa siku 50, sio siku tatu, siku 50 hawawasemeshi, hawawatolei salamu. Mtume akatoa na amri akasema na wake zao pia watoke, wasikae nao pamoja. Sawa Waislamu, hii ni dalili kwamba vile mtu anapokosea katika sheria ya Allah anaadhibiwa kwa yale makosa yake aliyoyatenda, anaadhibiwa. Kuna jamaa mmoja anaitwa Subair, alikuwa zama za Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu, alikuja na ikana muuliza Umar masala ya shubha. Kila akiuliza Umar anamjibu, kila akiuliza Umar anamjibu. Hichi kisa kinapatikana kwenye kitabu Ash-Sharia cha Imamu Al-Ajuri, mwisho mwisho wa kitabu. Anauliza masala ya shubha, Umar anakwenda anajibu. Alipomaliza Umar alitoa amri, mwekeni jela, kwa sababu ilikuwa analeta masala ya shubha, masala ya fitna. Alifungwa jela mpaka alipojirejea ndo akatoa amri, mumfungue sasa. Leo ukifanya hivyo unakuja kugawa umma. Hili ni tatizo tunaishi ndani mwa Uislamu. Hili ni tatizo kabisa. Haya, kadhalika haya masala ya kumtenga mtu anapokosea ni katika dini na wala halina khilaf. Wanazuoni wakubwa wakubwa wamelithibitisha hili, akiwemo Ibn Hajar al-Asqalani alipozungumzia kwamba ni lazima mtu wa bid'a kumtenga. Imamu al-Bukhari alipozungumzia katika hii hadithi ya mtume kuwatenga hao wenye hawakuja katika vita, Imamu al-Bukhari akasema hii ni dalili ya kuonesha kwamba inajuzu kumfanyia muqataa, kukaa mbali na mtu aliyekwenda kinyume na sheria ya Allah. Jaiz, halina khilafu. Tunaacha homework, devoir au suala kwa wale wanaona kwamba hili jambo halifai, waje waivunje hii dalili ya ijma. In kanu rijala, kama kweli ni vidume, waje waivunje. Kwa hiyo masala ya kuhamana ni katika dini. Tutoke hapo, tunaingia taaliki kwenye nukta nyingine. Mashehe zangu walizungumzia masala ya kuhusu kujinasibisha, kujiita salafia kadha wa kadha, ila kuna wale ambao wanapinga, hivyo vitu, wasema haifai kujiita hivyo. Hapa nina kitabu changu, napenda kununua vitabu vya salafia, maana kuna mtu mmoja katika maduati wa Burundi, nimemsikia video yake anasema Burundi ilikuwa Ahlussunna wal Jamaa, baadaye pakakuja salafia, zikawa kundi mbili. Na mashehe zangu hapo wametaja wanazuoni wa zamani ambao neno salafia lilikuwepo. Sasa hatujui hilo kundi, na hili suala kila siku tunalitumana, najua linamfikia. Hiyo salafia ambayo unasema ni kundi lipya, limeanzishwa na nani? Mwanzilishi walo ni nani hapa Burundi? Tutajie jina utuletee na bayani. Hichi kitabu kinaitwa Minhaju Da'wati Salafiyya wa Mawqifuha min al-Jama'ati al-Islamiyya, mwenendo wa wito wa salafia na msimamo wa manhaji salafi kunako makundi makundi ambayo ni ya Kiislamu. Pako makundi ya Kiislamu lakini ni makundi ya bid'a, na hapa watu wengi wao wanatuelewa kinyume. Ukisema fulani ni mtu wa bid'a, wanakuambia eti umeshamkufurisha. Hili ni tatizo. Kusema fulani ni mtu wa bid'a haijamaanisha kwamba ni kafiri. Bid'a ni kitu kingine, ukafiri ni kitu kingine. Lakini zipo bid'a ambazo zinamtoa mtu kwenye Uislamu. Zipo bid'a zinamtoa mtu kwenye Uislamu, kama bid'a ya majahamia kusema kwamba Qur'ani ni kiumbe, na hii ndio itikadi ya maibadhi. Kisha utamsikia mtu anakuambia eti maibadhi ni wenzetu. Kuna shekhe mmoja Burundi, Allah tuongoze sote kwenye haki, sitaki kumtaja jina, tumikaa naye akanambia hivi, wewe unapofanya muhadhara wako fulani muite kwenye nadwa yako, hata kama ni sufi, we muite tu, ili kesho kesho kutwa usionekani mbaya kwenye jamii. Mnasikia kweli kuna penye tunaenda hapo Waislamu? We muite tu. Na hii ndiyo hali ambayo iko inatumika, kila mtu twende. Hii ni kaida ya maikhwanul muflisin.
Ambayo wanatumia wakasema najtami'u fima ittafaqna alayhi wa ya'dhuru ba'duna ba'dan fima ikhtalafna, tutumike pamoja kwa yale yenye tunakubaliana na yale yenye tumeikhtilafiana, basi tupeane udhuru. Hakuna mkamilifu. Kama huyu anafanya maulidi, mpe udhuru, mwache hivyo na maulidi yake, maadamu wote mnakubaliana, mnasali mamoja, mnakubali mtume ni mmoja, Allah ni mmoja, tupeane udhuru. Haya tuyafungie macho, haiwezekani. Hiyo sio sheria ya Allah, hatujafunzwa hivyo. Kwa hiyo kwenye hichi kitabu kwenye ukurasa wa 9 wanasema hivi. Kwanza kabla ya kuanza ukurasa wa 9 wanatuambia manhaji salafi tumeianza sisi. Sikiliza, anasema Sheikh Al-Albani rahimahullah. Huyu ni Sheikh ambaye anakubalika kwa kila mtu. Amefariki mwaka wa 1900 kama na 90 hivyo, 90 au 91 au 89. Anasema hivi kwenye kitabu kinaitwa Ad-Da'watu Salafiyya wa Mawqifuha min al-Harakati al-Ukhra. Anasema Sheikh Al-Albani, walakin inma tatamayyazu ad-da'watu as-salafiyyatu fi hadha al-majal alladhi yudandinu al-jami'u hawla al-kitabi wa sunnah annahum yad'una ila fahmi al-kitabi wa sunnah ala manhaji as-salaf as-salih la yaktafuna faqat bid'awati al-muslimina ila ar-ruju'i ila al-kitabi wa sunnah bal yaziduna ala dhalik الرجوع إلى الكتاب والسنة على منهج السلف الصالح. Kwamba da'watu salafia inatofautiana na da'wa zingine au inatofautiana na makundi yote ambayo yanajidai kwamba wao wanafuata kitabu na sunna, lakini ukichunguza wanafuata kitabu na sunna sio kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Hii ni katika tofauti. Utamsikia mtu anakuambia ukimpa kauli ya sahaba inakuwa shida. Kama vile kuna jamaa mmoja Burundi, wanamuita kwamba ni imamu, wengine wanamuita shekhe, yuko katika baraza la maimamu, anakuambia eti kwamba sahaba wa Mtume Muawiya alikuwa na vituko. Hii kauli mnasemaje? Huyo ni mtu kweli tushirikiane naye kweli? Waislamu tushirikiane na mtu anasema Muawiya alikuwa na vituko? Kauli ya kumchafua Muawiya sijui isipokuwa kwa mashia na maibadhi ndio wako na desturi ya kumchafua Muawiya radhiallahu anhu. Muawiya alikuwa katika waandishi wa Qur'an, leo nakuja kumchafua alafu eti tushirikiane naye? Kwa hiyo Sheikh Al-Albani akasema ukiwa salafia lazima utofautiane na wengine, tembelea kitabu na sunna kwa ufahamu wa waliotutangulia, sio kwa akili yako wewe, sio kwa ufahamu wako wewe. Kwa hiyo wakatambia raddu li'tiradi alwaridi ala tasmiya, majibu kwa wale wenye wanapiga vita neno kujiita as-salafia. Watu wako na maneno mengi sana, wanasema kwamba baadhi ya watu wanadai hivyo wakisema kuwa salafia ni kundi ambalo limekuja kuleta mpasuko katika umma, na hili kundi linaleta au hii salafia inasababisha umma kuwa makundi makundi tofauti, na hili halina dalili. Shekhe akawa amejibia akisema, moja, addai ila dhalika huwa maslahatu albayani walikhtisari wa taysir, kinachopelekea kujiita salafi ni kwa maslahi ya kubainisha na kufupiza. Kawaida neno salafi, ukisema mimi ni salafi, maana yake mimi nafuata kitabu na sunna kwa ufahamu wa masahaba. Sasa wewe utaikaa mbele za watu kila ukizungumza, mimi nafuata kitabu na sunna kwa ufahamu wa masahaba, kila wakati kila wakati. Ili neno ni refu. Sisi wenyewe tunapenda vitu vya shortcut kwenye maisha yetu. Kwa hiyo tunaenda shortcut, mimi ni salafi, maana yake mimi ninafuata kitabu na sunna kwa ufahamu wa waliotutangulia. Sasa huyu anakuambia haijuzu kujiita salafi, ukimuuliza utasikia, au katika darasa zake utasikia anakuambia leo tunazungumzia kundi la ibadhi. Tunakuuliza wewe, ibadhi umeitoa wapi? Na dalili kwamba mtume ametaja kundi la ibadhi? Uko na hiyo dalili? Au masahabu ametaja jina la ibadhi? Hauna dalili. Lakini ukisema ibadhi, maana yake ni yule mwenye anamfuata Abdullah ibn Ibad.
Huyo huyo utasikia nakwambia mimi nafuata madhehebu ya Hanbali, mimi ni Hanbali. Au utasikia mimi ni Shafi, au utasikia mimi ni Maliki. Hivyo vyote mtume havijui, havikuwa wakati wa mtume. Ila utasikia nakwambia inajuzu kusema mimi ni Shafi. Maana yake nini? Mimi namfuata Imam Shafi katika masala ya ibada. Kwa hiyo kama huku umejuzisha, huku unakatalia nini? Kwa hiyo kalimatu salafi ni ufupisho, ni neno ambalo unalipeleka kwa ufupi. Kadhalika utasikia mtu anakuambia salafi, hili neno halikuwepo zama za masahaba. Shekhe wangu ametangulia kulijibu hapa. Majibu yako aina mbili. Moja la kwanza, annahum lam yatafarraqu fakulluhum shay'un wahid. Masahaba wakati wao hapa kwa ikhtilafu, ilikuwa ni kundi limoja tu, Ahlus Sunna wal Jamaa. Ahlus Sunna wal Jamaa ndio ilikuwa kundi lao. Hapakuwa haja ya kusema kundi fulani, kundi fulani, kundi fulani, la, hapakuwa hiyo haja. Mbili, anna sahabata wa tabi'ina laysa lahum salaf mashhudun lahum bil khairiyya yu'maruna bittiba'ihim. Masahaba hakuna aliyewatangulia eti ambao wamelazimisha wao wawafuate, lakini sisi tumelazimishwa tuwafuate waliotutangulia. Allah aliposema man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin, atakaye mukhalifu mtume baada ya kubainikiwa na uongofu na akaenda kinyume na njia ya maswahaba, nuwallihi ma tawalla, tutamuelekeza huko anapotaka kupelekea. Na aya zipo nyingi zinatulazimisha sisi tuwafuate wale waliotutangulia. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana liikhwanina alladhina sabaquna. Dalili zimejaa nyingi za kutulazimisha sisi. Hasa utakaa mbele za watu tu, mimi ni Muislamu nafuata kitabu na sunna kwa ufahamu wa masahaba. Ni maneno marefu haya Sheikh. Ndio maana unatosheka tu na neno lifupi kusema kwamba mimi ni salafi. Kadhalika Sheikh wangu Umar Dastur katutolea hapa athari ya Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi aliposema, la aiba ala man adhhara madhhab as-salafi, hakuna aibu kwa mtu mwenye kudhihirisha madhhabu salafi. Leo mtu anaona aibu kusema mimi ni salafi. Kwa nini anaona aibu? Wale wa upande wa pili watakuja kusema unaona yuko katika kale kakundi kavurugu. Ya usioni aibu. Shekhe mmoja wa Saudia aliulizwa, watu wananikritike kwa ajili ya kusema eti mimi nifuate madhhabu salafi. Tulikuwa tunaulizia uhakika wa hii salafi, sijui tufanye nini. Alijibu jibu lifupi sana, akasema hivi, qul ana salafi waftakhir, sema mimi ni salafi na ujifakharishe. Kwa hiyo tunajifakharisha kwa kusema kwamba sisi ni masalafi. Achukie mwenye kuchukia, afurahi mwenye kufurahi, kwa sababu tuko na maulama. Tuna kaida ambayo kila msomi anaijua hiyo kaida, kila msomi anaijua kaida. Inasema hivi, la takun fi mas'alatin laysa laka imam, usiingie katika masala yoyote hauna aliyekutangulia. Na sisi haya masala wamejaa kibao, wanazuoni waliotutangulia wamejaa kibao. Watuletee wanazuoni ambao wameipinga manhaji salafi, watuletee wanazuoni ambao wamepinga da'watu salafia. Tatizo ni limoja, watu wanaona salafia kwamba ni kitu kipya. Sio kitu kipya yake. Hii salafia ni jina la kundi limoja, Ahlus Sunna wal Jamaa. Ukiamua utaita Ahlus Sunna wal Jamaa, ukiamua utaita as-salafia, ukiamua utaita ahlul hadithi, ukiamua utaita ahlul athar, ukiamua utaita al-athariyuna, ukiamua utaita as-sunniyuna, ukiamua utaita al-firqatu an-najiya, ukiamua utaita at-taifatu al-mansura. Aya yote ni majina ya kundi limoja. Sasa mtu anakuja anakuambia leo eti tulikuwa na Ahlus Sunna wal Jamaa, hivi palikuja salafia, zinakuwa kundi mbili. Hili ni tatizo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Qul ud'u Allah au ud'u Ar-Rahman, muombeni Allah au muombe kupitia jina la Ar-Rahman. Allah ana majina mangapi? Allah ana majina mangapi? 99 mnavyozoea. 99. Lakini kawaida majina ya Allah hakuna anayejua idadi yake. Ile nyako ndani ya Qur'ani ni 99. Tukisema Allah, baadaye tukasema Ar-Rahman. Ar-Rahmani ni mwingine? Ni mwingine. Tukisema Al-Maliku ni mwingine. Tukisema Al-Quddus ni mwingine. Tukisema Al-Aziz ni mwingine.
Mbona hausemi kwamba vile haya ni majina mengine waabuduo waishakuwa wengi? Mtume Muhammad, tukisema Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baadaye tukaja tukasema Ahmad ni mwingine. Mbona hatusemi kwamba majina yameshakuwa mawili basi ishakuwa ni watu wawili tofauti? Mimi naitwa Abu Aziz. Mwenye akiniita Abu Aziz anakosea? Mwenye akiniita Umar Qasim anakosea? Mwenye akiniita Umar Said anakosea? Hao ni watu watatu tofauti. Ni watu watatu tofauti. Kwa kweli, kwa kuwa muda wangu umeisha, hiki kitabu hiki ilikuwa ni radi, ni majibu ya shubha ya watu wanaotumia, wako na dalili wanayotumiaga. Nimewahi kumsikia dai mmoja wa Tanzania anasema eti hakuna au sijui kwamba au kama kala kama gisa alivyosema hakuna sijui alisema jile aya Allah anasema huwa sammakumul muslimina min qabl, yeye ndiye aliyokuiteni Waislamu hapo kabla. Kisha ukamsikia anasema hivi eti huwa sammakum salafiyin, la, huwa sammakum athariyin, la. Yani majina yote akayakataa, akasema huwa sammakumul muslimin, Allah alikuiteni Waislamu. Kwa hiyo anakusudia kwamba vile eti haya majina yote ya kusema salafi ni majina hayafai, hayana dalili. Majina yenye yapo ni majina ya Uislamu. Bi maana sisi yote tujiite Waislamu kama gisi alivyotuita Allah. Waislamu, nikuulizeni swala limoja. Maswahaba wako aina ngapi? Maswahaba wako aina ngapi? Wako aina nyingi. Katika maswahaba pako almuhajiruna. Kweli uongo? Sasa mimi nikisema almuhajiruna nimekosea? Allah aliwaita almuhajirin. Ili neno almuhajirin Allah ndo aliwaita. Pako albadiriyin, Allah ndo aliwaita hilo jina. Pako na wale alansar. Allah alikusudia haya majina yote. Allah aliwaita Waislamu. Lakini kwa nini haya majina yatumike? Kwa nini haya majina yatumike? Halafu hii aya huwa samakumul muslimina min qabl, Allah alikuiteni Waislamu, alikuiteni Waislamu. Suala linakuja kwa wale wanastadili na hii aya. Uislamu, sisi leo ummatu Muhammad tuko Waislamu, waliotutangulia pia ni Waislamu, kuanzia kwa Adam kuteremka ni Waislamu, si ndio hivyo? Si ndio hivyo Waislamu? Mimi naacha suala, mtawauliza wale wenye wanastadili na hii aya. Je, neno Uislamu ni jina, ni sifa? Ikiwa ni sifa, ni sifa ya sisi umma wa Muhammad au ni sifa ya umma wa kabla wa Muhammad? Ikiwa ni jina, ni jina la sisi umma wa Muhammad au ni jina la kabla ya Muhammad? Kisha ufuko unatuambia hii aya inatumika wapi kati ya hilo suala langu. Hadha billahi tawfiq. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.